Kwanza huyo mzee unamzungumzia ni mzee yupi? Maana kuna mzee ambaye uaga yupi. Ni yule mzee. Mbona fresh sasa eh?
Yeah.
Ya, ipo hivi kwamba kilichopo nafikiri mtakishuhudia, mtakiona.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Welcome Sadi TV Entertainment reporter Blue Boy Action anasema kwamba entertainment ni popote, na kama unavyoona leo kwenye skrini zetu za Sadi TV nimesogezea moja kati ya msanii ambaye anafanya sana vizuri kwa hapa nyumbani kwetu, Max Vocal. Najua kwamba traki zake unazipiga sana huko mtaani, zinapigwa kwenye radio, wapi jijini, YouTube ndio usiseme, watu wanaziangalia kama nini. Ukifuatilia hata kwenye platform zingine zote za music, ngoma za Max Vocal zinapigwa sana, na sisi kama Sadi TV tukaona sio mbaya tuweze kumfuata, tuweze kujua machache mengi kuhusiana na kile ambacho mafilmu yetu tunatamani kukisikia kutoka kwake. Sasa hivi amekuja kwa kasi ya 4G, mwezi ngoma, mwezi ngoma, mwezi ngoma. Tutajua kwamba hii inatokana na nini, management ipo fiti au kuna vitu vingine ambavyo vimehusika hapo katikati. Subscribe, like, comment, the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi atuboy kwenye mic, Blue Boy Action ben camera, niko na director M kaka, inakuaje?
Poa.
Kama kawa.
Ya, kama kawa.
Nyamwezi.
Asante sana, yani tupo vizuri.
Yeah. Mimi leo nataka nijue siri ya rasta. Yaani nataka nijulie kwako. Kwa sababu nishaonaga watu wengi wanaweka rasta lakini sijuagi kwamba wage inamaanisha nini haswa. Ni urembo tu ama kuna vitu vingine inaongeza?
I mean rasta ni mtu akiweka rasta anatengeneza muonekano.
Okay. Yeah. Tofauti na muonekano hakuna kingine ambacho inaongeza.
Sidhani kama kuna kitu kingine mtu anaongeza, ni muonekano tu ili mradi apendeze basi.
Yeah.
Yeah.
Lakini zikiwa ndefu zaidi watu wanasema kwamba ni mvuta bangi.
Sidhani hivyo kwa sababu hata zamani vijana walikuwa wanavaa vipensi na ambao wanaenda makanisani.
Yeah. Kwa tuseme kwamba mtu akiweka rasta ni urembo tu kama kawaida.
Sio urembo, ni kutengeneza muonekano.
Yeah. Siku ya leo kwako ikoje kwanza?
Siku ya leo kwangu ipo vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa.
Yeah. Nimefika mpaka mjengoni, wife vipi?
Hapana, mimi sina mke mzee. Niko peke yangu hapa.
Ya masuala ubachela.
Kama basikeli hivi.
Upo bado upo kwenye kundi letu wanasema hivyo.
Eh.
Yeah. Tukiangalia sasa hivi tuanze tutokea mwaka uanze mpaka sasa hivi ni mwezi wa pili tunaelekea mwezi wa tatu. Una traki tatu. Yaani tuseme kwamba kila mwezi na ngoma, kila mwezi na ngoma. Hii hapa imetokana na nini hasa? Umeamua uje sasa kuambia kwamba nilikaa kimya kwa muda mrefu lakini sasa hivi nimekuja kivingine au management sasa hivi iko vizuri zaidi?
Kwanza mimi cha kwanza watu wanatakiwa kujua kwamba mimi sina meneja.
Yeah.
Ya, nafanya kazi kutokana na uwezo wangu. Kwa hiyo inapotokea nafasi ya mimi kufanya kazi natakiwa nifanye kazi kwa sababu Mwenyezi Mungu katubariki kufanya.
Yeah.
Lazima tufanye.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba ule ni upambanaji tu, ukitoa kila mwezi na track ni upambanaji kawaida.
Ya, ni kupambana. Ina maana mtu anapambana kama mwanaume ili mradi kile ulicho nacho kiweze kufika mbele za watu.
Yeah. Lakini tuseme kwamba hii kasi ya 4G imekuja kuamua kwamba mwaka huu unachomoka na tunzo tatu, nne au vipi?
Tuone kwanza kwa sababu wanaofanya ni wengi, siwezi kutabiri kwamba bwana mimi nitachukua kitu fulani ama mimi nitakuwa nipo kwenye kiwango fulani, lakini tuone kwanza mwisho wa mwaka tutafanya nini.
Okay. Lakini collaboration sijaziona labda.
Yeah, I mean lazima tufanye collaboration mwaka huu.
Yeah.
Ambazo ni za maana sana.
Zitakuwa za nje hizo nahisi.
Hata hapa ndani pia zitakuwepo. Ikitokea nje pia tutafanya hivyo hivyo.
Kuna mtu aliwahi kusema kwamba nyinyi ma legend ambao mmetangulia kwenye game, ambao mlikuwa mnafanya, sasa hivi mnakuwa mfanyi sana, japokuwa mnafanya, mnakuwa mnadharau hao ambao mmewakuta. Yaani hao ambao nyinyi kipindi mmekaa kimya, wao walikuwa wanafanya sana. Yaani hata mlivyokuja mkawa tena kama nyinyi ndo wapya, waga mnawadharau. Hii kauli na ukweli au vipi?
Na hizi haitakuwa na ukweli.
Yeah. Kwa sababu gani?
Kwa sababu sijui nini maana ya dharau. Mtu akisema kwamba sijui huwa tunadharau watu ambao wametukuta sisi tunafanya kazi.
Yeah.
Kwa sababu unajua kitu kimoja kipo hivi. Sisi wasanii wa hapa nyumbani mara nyingi naweza nikakutana na msanii ambaye ndo ameanza kufanya mziki mwezi jana, juzi, kesho kutwa. Lakini sasa huyo msanii nikikutana naye unakuta anaanza kunivimbia mimi.
Yeah.
Na ukija kuangalia movement ya kazi, umefanya kazi umetangulia, afu tena isitoshe yeye ni chali, inatakiwa yeye ndo anitolee salamu. Sasa kama mimi nimekausha, yani yeye dogo anataka mimi nimsalimie mimi mtu mzima.
Yeah.
Siwezi kusalimia bwana mdogo, ni bwana mdogo. Okay, poa naweza nikamsalimia ikitokea wakati bwana dogo vipi fresh kwema kwema, lakini sasa sio kwamba ndo izidi.
Yeah.
Kwamba nikikutana naye yeye anavimba afu mimi nikae namsalimia yani.
Yeah.
Tunasalimiana, inatakiwa heshima ifuate mkondo wake mzee.
Kuna kauli zinasemekana kwamba mnakuwa kama kuna ile mnasema kwamba wao hawafanyi mziki.
Yaani kama wanabwabwaja mziki ulikuwa kipindi chenu.
Sidhani, kwa sababu kwa sasa hivi ndo kuna mziki, sio zamani ndo kulikuwa kuna mziki. Zamani kulikuwa kuna uchafu mzee.
Yeah.
Zamani yani watu tulikuwa tunavuruga mitaa sana.
Yeah. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi mziki uko at least.
Kwa sasa hivi ndo nasikia mziki sasa.
Yeah. Tulifanya exclusive interview na mzee fulani hivi ambaye kwa majina anajulikana kama Nakaonda. Mmoja kati ya mzee ambaye anapatikana sijui kwenye village ya H ya tatu. Tuliongea naye vitu vingi, akasema kwamba sijui anakupenda. Anakupenda sana na wewe ni mwanaume wake, wewe ni mume wake. Alifunguka tu vitu vingi. Sijui kwamba hizi taarifa unazo ama yeye ni mke wako kweli au vipi?
Huyu mzee anaitwa nani?
Nakaonda.
Hapana, sio mwanamke wangu. Ni mzee.
Yaani mzee, yani ni mzee fulani hivi.
Wewe mzee sio mwanamke. Sasa mimi nakuaje na mwanamke mzee mzee?
Yeye alisema kwamba mapenzi hayachagui, na sisi tulimuuliza unakuwaje na mahusiano na kijana? Akasema kwamba mapenzi hayachagui.
Hapana, mimi sina mahusiano na mzee.
Unamfahamu au umfahamu?
Kumfahamu namjua.
Yeah.
Lakini kusema kwamba eti nina mapenzi naye hapana.
Yeah.
Hapana. Yeye si mzee, mimi ni kijana, sasa nakuaje na mapenzi na mzee?
Yeah.
Siwezi kuwa na mapenzi na mzee.
Kwa hiyo tuseme kwamba ametudanganya.
Nahisi hivyo.
Okay.
Eh?
Hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe na yeye.
Hapana. Kwa nini ameongea hivyo? Labda kikiwepo, labda mimi ndo niongee mimi, sio yeye kuongea kwamba kuna kitu baina mimi na yeye, sidhani.
Hakiwezi ikawepo tuseme.
Hapana.
Yeye ndo amesema na akasema kwamba sijui kwake wago unaenda nini kama hivyo, anakuface, anakununulia vitu vingi, anakupa.
Yeye ndo ananinunuliaga mimi vitu vingi, ananipa. Hapana, sio hivyo.
Yeah. Sio hivyo. Yaani hapo nataka kutumaanisha kwamba mzee katupiga.
Kwanza huyo mzee unamzungumzia ni mzee yupi? Maana kuna mzee ambaye uaga yupo, lakini sio kwamba labda eti mimi ni mtu wake. Unajua kuna mtu wa mtu na mtu, kama vile unajua mzee fulani anakuwa anaishi sehemu fulani, mimi kama vile kijana unaweza ukajisikia bwana bibi shilingi 500 hii, 1000, 2000 hii, au bibi dagaa hizi hapa kiasi hichi hapa, bibi tumia kula. Sasa sijaelewa mimi huyu mzee unayemzungumzia kwamba mimi nipo naye kwenye mahusiano au ndio huyu mzee ambaye mimi huwa nafanya, kwa sababu sio kwamba labda eti nimeongea ile mtu wanasemaga kwamba kutaka sifa. Hapana, nimesema tu kwa sababu sina mzee mwingine ambaye mimi nina mahusiano naye tofauti na mzee wa aina hii, na siwezi kukaa kwenye mahusiano na mzee.
Okay. Lakini umekuwa ukionekana naye, yani tuseme hata kwenye kazi yako ulionekana naye, kwa inakwenda tuchanganya kidogo.
Ndio nimekuelewa sasa. Ni yule mzee. Mbona fresh sasa eh?
Yeah.
Ya, ipo hivi kwamba kilichopo nafikiri mtakishuhudia, mtakiona.
Okay.
Kilichopo mtakiona, lakini itapendeza sana twende kwanza taratibu.
Yeah. Kwa sababu umeonekana naye hata picha nini.
Ni vizuri kwa sababu watu hatujakatazwa kupiga picha.
Yeah.
Lakini kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Mimi nauliza kwa sababu mzee ule ni mzee na ukiangalia ameshaona mengi. Kwa hiyo sio mjinga mpaka aweze kufunguka kitu kama kile.
Kwa hiyo alikwambieje?
Yeye alisema kwamba huko kwenye mahusiano
na akasema kwamba mimi nampenda yeye na yeye ananipenda mimi.
Yeah.
Okay, tuone kwanza mwisho wa hili kwanza utakuwa ni upi.
Kwa hiyo tuseme kwamba kuna kitu ambacho utatudhihirishia kama unampenda. Ama kama upo naye kwenye mahusiano ama upo naye.
Kwa nini mimi niwadhihirishie jiji?
Wewe ndio umesema kwamba tuone mwisho wa hili.
Tuone mwisho wa hili kwa sababu I mean kila kitu ambacho kina mwanzo lazima kina mwisho.
Okay.
Akiwa ananipenda kweli ama mimi ninampenda kweli, si watu watajua.
Yeah.
Watu watajua. Kwa hiyo ngoja kwanza tuone kwanza hili linafika wapi.
Yeah. Ndio tutaona kama anakupenda kama alivyosema mnapendana au vipi.
Na hii kupendwa na wazee si nyingine raha hii. Unajua mabinti wa siku hizi wanasumbuaje?
Okay.
Mabinti wa siku hizi wanachiti sana mzee.
Yeah. Kwa hiyo ukipata mzee ambaye anakupenda ni kama azali.
Bahati nzuri sana.
Yeah.
Unakuwa umetulia. Yaani kuna muda unakuwa unapewa nyonyo la kizee.
Yeah.
Unajua nyonyo la kizee linakuwa na chumvi chumvi nyingi.
Okay. Inaonekana ushaonja mpaka useme. Inaonekana kabisa mtu hawezi akasema hivyo kimya kimya. Inaonekana tayari ushaonja.
Hapana, sijafanya kitu kama hicho. Unajua nini?
Yeah.
Nafurahi sana kusikia hivyo kwa sababu inapendeza sana. Unajua kijana kupendwa na wazee na mtu mzima sio kitu kibaya.
Yeah.
Ameacha vijana wangapi aje kubali kwamba kuna mtu anaitwa Max. I mean sijui ni kwa nini. Kwa hiyo ngoja tuone mwisho wa hili.
Okay.
Basi waambie neno lolote wale mashabiki zako labda.
Cha kuambia ni kwamba Max kwa sasa hivi nafanya kazi. Wakumbuke kwamba mimi nafanya kazi. Kitu ninachoweza kukihitaji ni support yao, kwa sababu nikiangalia movement na kazi zangu kidogo zinakuwa zinalala na watu wanaoweza kuwategemea ni wao. Kwenye kushare, kusubscribe na vitu vingine, kwa sababu account ambayo natumia sasa hivi ni mbichi sana, imani ndogo. Kwa hiyo watu nahitaji support ya watu wengi kwa ajili ya kujaza ile account yangu iweze kuwa kubwa na niweze kufanya vizuri zaidi.
Nimependa sana kaka kwa muda wako.
Asante sana.
Na tunakaa hapa tunasubiri kwamba tuone, je, upendo upo au ni uongo?
Ya, mtaona.
Tutaona.
Mtaona.
Nakukubali sana kaka.
Shukrani sana.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni entertainment reporter Blue Boy Show, ulikuwa nami, nilikuwa napiga story na Max Vocal. Tumeongea tu kuhusiana na kile ambacho wanafamilia wetu tamani kukisikia kutoka kwake. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboi. Kwenye mic ni Blue Boy Show, bin camera niko na director M.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.